Wakati mapigano makali yakizidi kupamba moto kwenye miji ya Kyiv, Kharkiv na Chernihiv nchini Ukraine, watu weusi wanaoishi nchini humo hususan kutoka bara la Afrika wameibua madai mazito ya ubaguzi wa rangi, wakieleza kwamba baadhi ya watu weusi wamezuiliwa kuvuka mpaka wa nchi hiyo kwenda Poland kutafuta hifadhi. Kwa mujibu wa gazeti la The Independent la nchini Uingereza, baadhi ya watu weusi wameachwa wakiwa hawajui nini cha kufanya baada ya kuzuiwa kuvuka mpaka kukimbia mapigano yanayozidi kupamba moto. Mwanaume mmoja mweusi alijitambulisha kwa jina moja la Osarmen mwenye asili ya nchi ya Nigeria ambaye ameishi Ukraine tangu mwaka 2009 ameliambia gazeti la The Independent kwamba yeye na wanawe watatu na mkewe waliteremshwa kwenye basi Jumamosi wakati wakijaribu kukimbilia Poland. Anaendelea kueleza kuwa walipohoji kwa nini wao wanateremshwa na wengine weupe wanaachwa, maafisa wa kijeshi waliwaambia kwamba watu weusi hawaruhusiwi kwenye basi hilo. Anazidi kueleza kwamba licha ya kujitahidi kuwasihi maafisa hao, bado waliendelea na msimamo wao na kusababisha yeye na familia yake kuteremshwa kwenye basi hilo na kuwaacha wakiwa hawajui nini cha kufanya. Nikimnukuu maneno yake, Osarmen amesema, "Kuanzia hapo nimekuwa nikijitahidi kulisahau jambo hilo, lakini inaniwia vigumu. Walioteremshwa walikuwa wamejawa na roho ya ubaguzi, walitaka kujisaidia wao tu na kupoteza utu wao kwa kutubagua." Hayo ndio maneno ambayo amekaririwa akisema Osarmen. Osarmen ameendelea kueleza kwamba sio Waafrika weusi pekee wanaobaguliwa, kwani hata Wahindi na Waarabu nao wamekuwa wakibaguliwa wakati vita vikiendelea nchini humo. Shuhuda mwingine aliyezungumza na gazeti hilo na kujitambulisha kwa jina la Christian mwenye umri wa miaka 30 ameeleza kwamba alipigiwa simu na rafiki yake mwenye asili ya Nigeria aliyekuwa katika mpaka wa Medyka unaoitenganisha Ukraine na Poland, ambapo alimwambia kwamba amezuiwa na maafisa wa kijeshi wa Ukraine kwa sababu ya rangi ya ngozi yake na kueleza kuwa mamia ya Waafrika wengine na watu wa jamii nyingine kuvuka mpaka kwa sababu za kibaguzi. Katika tukio jingine, wanafunzi 24 wa Jamaika waliookolewa kutoka katika mji wa Kharkiv wamelazimika kutembea kwa miguu umbali wa takriban kilomita 20 baada ya maafisa wa Ukraine kuwazuia kupanda basi la kuwavusha mpaka Poland katika mji wa Lviv. Waziri wa mambo ya nje wa Jamaika, Kamina Smith, amethibitisha wanafunzi hao kuzuiwa kupanda treni na kukemea vitendo vya kibaguzi vinavyoendelea nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea nchini Ukraine, habari nyingine zinaeleza kwamba hata nchini Poland, watu weusi waliofanikiwa kupenya na kuingia nchini humo wakitokea Ukraine wamekuwa wakinyimwa hifadhi kwa sababu ya rangi za ngozi zao. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 4,000 kutoka nchini Nigeria na wengine 8,000 kutoka nchini Morocco waliokuwa wanasoma nchini Ukraine, achilia mbali wanafunzi wengine wengi kutoka nchi mbalimbali za Kiafrika ikiwemo Tanzania. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.